Ile kiu ya mashabiki wa Rostam iliyokuwepo kwa muda mrefu zaidi, sasa wiki hii ama siku hizi mbili nadhani inaenda kukatika mara baada ya ndugu hawa wawili Rostam, yani Roma Mkatoliki pamoja na Stamina Shorwebwenzi kuachia ngoma yao mpya yenye mambo mengi zaidi. Ndani ya hiyo ngoma, kama kawaida, watu wanasema Rostam haiwezi kufa kwa sababu ni miongoni mwa muunganiko ambao unaenda na trending. Of course, umejaribu kuzungumzia kama ilivyokuwa kawaida yao current issues ambazo zinaendelea kwa sasa. Wengi tuliwasikia tangu kwenye Kaka Tuchati, pia ilikuwa ni miongoni mwa issue iliyokuwa inaendelea kwa wakati huo. Walidili na mambo ya corona na namna Tanzania tunavyojaribu kupambana na corona. Lakini kama kawaida yao huwa wanajibizana, huyu akitetea mwingine akishindilia msumari. Katika hii bwana, hii ngoma sasa mpya ambayo inaitwa Mwana, anazungumzia mambo mengi zaidi kuhusu pia situation ambayo Tanzania tunaipitia kwa sasa. Wanaweza wakapinga kwa kazi ya sanaa, lakini kiuhalisia mambo yanajieleza wazi kabisa katika ngoma hiyo. Mama kafanya nini? Mama naye kawajibu, ama kuna kitu ambacho mama naye amekifanya mara baada ya wao kutoa kilio kwa mama yao. Ngoma tayari iko mitandaoni saizi, ni bonge moja la track. Of course inazungumzia uhalisia ambao kwa namna moja ama nyingine hauhitaji nguvu nyingi sana kusikia, kwa sababu kama ni majina yametajwa wazi wazi kabisa, matukio yameelezwa wazi wazi, ambayo ni rahisi mtu kulilete ama kuhusanisha na kitu kinachoendelea. Nini kinachoendelea huko? Kama bado hujawa mwanafamilia, nikukumbushe tu subscribe hapo chini ili tuende sambamba. Lakini pia kama ulishakuwa tayari mwanafamilia, usisahau kushare, kulike na kucomment hapo chini. Lakini vivyo hivyo kama tunavyosisitizana kila mara, kumshirikisha ndugu, jamaa na rafiki. Familia yetu ni lazima ama inapendeza zaidi pale tunapokuwa wengi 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 zaidi. Anyway, Rostam bwana, labda tuanze tu kwa kuwazungumzia kidogo Rostam. Rostam kama Rostam ni muunganiko wa mtu mmoja ambaye anaitwa Roma na mwenzie anaitwa Stamina. Kama ilivyokuwa kwa muunganiko uliokuwepo kati ya AY na FA, ndivyo wao pia wanavyozungumza kwamba Rostam sio kundi, ila ni kitu tu ambacho kipo kina hang hapo, kinachomuhusanisha bwana, kinachomhusisha Roma pamoja na Stamina. Hii ina maana kwamba Rostam haiwazuii wao kufanya project zao kama solo artist. Wana nguvu ya kufanya ama wana nafasi ya kufanya ngoma zao wenyewe kama wenyewe. Of course wamefanya hit songs nyingi kama Kiba Mia ambayo iliwatambulisha vizuri sana, ilienda mno. Baadaye wakaja na nyimbo nyingi nyingi hapo kati, lakini track yao ya mwisho ambayo of course ilienda viral sana na kuzua gumzo na kufuatiliwa na watu wengi sana ilikuwa ni Kaka Tuchati, ambayo walijaribu kuzungumzia nature ama namna ambavyo Tanzania tunapambana na janga kubwa la corona. Mambo ya kujifukiza, ventilators na ishuka hizo hapo yalizungumziwa sana ndani ya ile ngoma. Sasa baada ya kimya cha muda kidogo, na Roma ikumbukwe kwamba tayari alisha sogea Marekani akiwa anaishi huko ni muda sasa, na mwenzie bwana Stamina akiwa bado yuko hapa Tanzania, lakini haijamaanisha kwamba wao inawazuia kufanya kazi pamoja. No, bado wameendelea kufanya pamoja, maana hata hiyo Kaka Tuchati imetoka Roma akiwa SCA na bwana Stamina akiwa hapa hapa Bongo. Sasa ngoma mpya ambayo wameiachia hii nayo imekuja kuzungumzia current issue ambayo of course tuseme zinaendelea kwa sasa, kuanzia kifo cha ambaye wengi wamehusisha kwamba anazungumziwa baba ambaye of course alionekana kama anabana upande mmoja, lakini upande mwingine anaachia. Na kwa logic ama kwa mantiki ndogo tu, baba anayezungumziwa humo ndani ni hayati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mama anayezungumziwa pia ni huyu aliyechukua kijiti cha hayati Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa sababu twende mbele turudi nyuma, mambo yako wazi sana kwenye hii nyimbo. Kwa mfano, Roma anajaribu kuzungumzia kwamba yeye huko aliko anaishi kwa sababu alibaniwa sana Bongo. Ilikuwa watu wanaowadisi mzee alikuwa anawazuia. Stamina anakuja kumwambia mzee, marehemu hasemwi, kama vipi basi njoo ufukue kaburi. Anasema hapana, hana maana hiyo, isipokuwa tu anajaribu kuangalia ama kumuhusia mama kwamba watu ambao pia wanamzunguka wawe makini, kwa sababu ni wale wale ambao walikuwa pamoja na baba. Lakini Stamina anamwambia rudi basi nyumbani, maana hata wale ambao walikuwa pamoja na baba waliokuwa wanakuchukia hawakuchukii tena, njoo ufanye kazi. Anakwambiaje? Atarudi Januari, lakini atafikia kwa nani nani, majina yametajwa sana humu ndani. Of course ni uhalisia wa moja kwa moja. Lakini turudi kwenye logic ya kawaida. Of course mambo yanayozungumziwa ni kweli yapo, yametokea, na si ukweli wa kupepesa macho kwamba labda ni kitu kipya walichokizungumzia humu ndani. Hapana. Mama of course tangu amechukua hatamu ameendelea kufanya baadhi ya mabadiliko mbalimbali, akizidi kujiimarisha, lakini pia kutafuta watu ambao wataendana nao katika utendaji wake, watu ambao wanaamini kwa namna moja ama nyingine wanaweza kumsaidia kufikia sehemu fulani ambayo ndiyo muono ama mlengo wa serikali yake, kama pia Roma alivyosema humo ndani kwamba yeye anafurahishwa na uteuzi ambao mama ameufanya, anaamini tafika mbali, huku akizungumza kwamba bado anasisitiza kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanatakiwa wawe makini sana. Kuna mjomba akazungumziwa mle kwamba alikuwa pamoja kabisa na baba, lakini saizi Stamina anakuambia saizi ni kama kamsaliti mzee baada ya mzee kuondoka. So ni uhalisia wa mambo ambayo yanaendelea saizi Tanzania na mfumo huu wa serikali mpya ambayo of course imechukua sura mpya kidogo, maana hakuna mabadiliko makubwa sana, lakini kuna efforts ambazo zinaonekana za mental ama ule msingi tofauti kidogo na tulipokuwa tumesimamia awali. Saizi tunafungua mipaka, tunajaribu kuonyesha uhusiano na ndugu jamaa na marafiki around us, lakini ni tofauti kidogo na kilichokuwepo awali. Ila kitu kikubwa ambacho wengi wanakizungumzia na kukipongeza ni kwamba mbali na mabadiliko yote ambayo yamefanyika na yanayoendelea kufanyika, lakini mama bado hajaacha watu kuwasisitiza wapige kazi, kwamba kazi ni lazima iendelee, kwa sababu it doesn't matter kwamba mzee hayupo, basi yale yote aliyokuwa ameyaasisi mzee yanakuwa hayana maana ama yanaachwa pending. Hapana, kazi inaendelea na mambo mengine pia yanaendelea vile vile, kwamba hata kama kuna mabadiliko yanaenda kufanyika bado haimaanishi kwamba tunaenda kuacha ile kazi nzuri ambayo baba alianzisha. Lakini ukumbuke tu kwamba mama anapoingia katika kiti, mama alipoingia katika kiti hakupinga yale aliyokuwa anayafanya mzee, hapana, na amezidi kusisitiza kwamba kazi ni lazima iendelee. Kwa mfano masuala ya ndege, mzee alikuwa ameshanunua ndege na wao Rostam wamekizungumzia hiki kitu kwamba mama kaongeza tatu zingine, japo kidogo kimezungumziwa kwa tafsida kidogo kwa lugha ya kisanaa njiwa, lakini inamaanisha kabisa tafsiri ya njiwa ni ndege huyu ama ndege hawa ambao huwa wanaruka. So the same applies kwa ndege ambazo tunazinunua, zinaweza zikawa moja kwa moja kwa namna moja ama nyingine zina symbolize njiwa ambaye wao wamemzungumzia humu, wamemchora kwa lugha ya picha kama wanasanaa wanavyosema. So nini maoni yako juu ya ngoma hii, na unahisi ni mambo gani ambayo yamezungumzwa ndani ya wimbo huu hayakutakiwa kuzungumzwa? Ama je, huu wimbo una ukweli kiasi gani juu ya mambo ambayo yanaendelea ndani ya nchi kwa sasa? Ama je, Kile kilichozungumzwa humu ndani hakina uhusiano kabisa na kinachoendelea nchini kwetu? Pia tuachie comment yako hapo chini. Na nini ushauri wako kwa Roma ambaye tayari yuko nje ya nchi kwa sasa? Arejee ndani azungumzie huku ama abaki huko huko pia endeleze gurudumu? Lakini vipi sakata nalozungumzia kuhusu kaka wa Singida kwamba akae naye sehemu moja, wewe unaona vipi? Yaani kwa ujumla mtazamo wako ni nini juu ya wimbo huu mpya ambayo kwa namna moja ama nyingine unaenda kugusa moja kwa moja mfumo wa serikali yetu kwa sasa? Acha maoni yako hapo, nasi tunaahidi kujibu kila comment itakayo ingia. Mpaka muda na wakati mwingine, nikutakie tu ufuatiliaji mwema na urafiki mwema wa YouTube channel yetu. Chao.